Hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe. Karibu moja kwa moja tukaangazie makala leo, ambapo tutaangazia vitu vya kuzingatia baada na kabla ya kustafu. Kustafu ni mabadiliko makubwa na ni sehemu ya maisha anayopitia kila mwajiriwa katika taasisi au kampuni au sehemu yeyote mtu aliyopata nafasi ya kufanya kazi. Watu wengi wanapostafu hushindwa kuwa na udhibiti wa kifedha na wengi hujikuta wakishindwa kuhimili gharama za maisha baada ya kustafu. Kuweza kuwa na uchumi imara wakati unapostafu ni vizuri kupanga mapema kabla ya muda huo kufika. Haya ni baadhi ya mambo ya kuzingatia katika kujiweka sawa kiuchumi kuelekea muda wa kustafu. Moja ni kutengeneza bajeti inayotekelezeka. Fuatilia mapato yako na matumizi kama vile pensheni na uwekezaji. Hili litakusaidia kujua ni kiasi gani unaingiza na kutumia kiasi gani, hivyo huweza kupanga bajeti yako kulingana na mapato yako. Weka kipaumbele kwenye mahitaji muhimu kama vile mahitaji ya nyumbani ambayo ni lazima kama vile chakula, gharama za matibabu na kupunguza gharama zisizo za lazima. Mbili ni kutumia akiba uliojiwekea kwa uangalifu. Watu wengi wanapostafu huwa na akiba kubwa. Wakati huo wengi huwa wanapokea mafao na fedha mbalimbali baada ya kustafu, na asilimia kubwa ya watu hujikuta wakitumia fedha hizo hovyo, wakiona kuwa ni nyingi na kusahau kuweka akiba. Wakati mwingine hata hutumia akiba waliojiwekea wakisahau kwamba kutumia fedha bila kuzalisha hupelekea akiba yote kumalizika. Unashauriwa kutumia akiba yako kwa uangalifu ili kufanya uchumi wako kuwa imara wakati wote baada ya kustafu, ili kuepuka kumaliza fedha zako zote kabla ya wakati na kuwa tegemezi. Tatu ni kupunguza madeni. Kama una madeni, lipa madeni yenye riba kubwa kwanza. Punguza matumizi makubwa kadri iwezekanavyo. Kama ulipanga hususan maeneo ya mjini wakati wa ajira, hapa unaweza kuhamia eneo jingine nje ya mji ili kupunguza gharama za pango, kwani maeneo mengi ya miji kodi ya pango huwa juu zaidi tofauti na ile ya nje ya mji. Nne ni kuzingatia uwekezaji. Unapostaafu ni vyema kuwa na vyanzo vingi vya kujipatia kipato. Hapa unaweza kuwekeza katika sekta mbalimbali ambazo zina uhakika. Unaweza kununua hisa katika kampuni au biashara nyingine ya uhakika. Epuka kuwekeza sehemu ambayo huna uhakika. Tano, zingatia gharama za afya ili kupunguza gharama za matibabu. Ni vyema kujiandikisha katika mifuko rasmi ya bima ya afya kwa ajili ya kupata matibabu. Kuwa na bima ya afya kunatoa nafuu katika matibabu, ukizingatia kuwa umri wa kustafu ni miaka 60 na kuendelea, ambapo katika umri huo watu wengi hunyemelewa na magonjwa mbalimbali ya uzeeni. Sita ni kuepuka udanganyifu wa kifedha na kuwa mwangalifu kwa miradi ya uwekezaji. Kamwe usimshirikishe mtu usiyemwamini taarifa zako binafsi, hususani za masuala ya kifedha. Pia ni vyema kuzingatia taasisi zinazoaminika katika utunzaji au uwekezaji wa fedha zako. Saba, tafuta kazi ya ziada kama una nguvu. Kama bado una nguvu ya kufanya kazi, unaweza kutafuta kazi hata ya kufanya kwa masaa machache. Kama wewe ni mwalimu, unaweza kuwa unafundisha jioni, yani tuition, ama kazi yoyote kulingana na taaluma yako. Unaweza kuwa hata mshauri, mwandishi. Hizi ni baadhi ya kazi ambazo hazitumii muda wako mwingi, mbali na kujiingizia kipato. Hii itakusaidia kuweka akili na mwili wako kuwa sawa. Watu wengi hupoteza mwelekeo baada ya kustafu kutokana na kukaa nyumbani bila kujishughulisha. Hili hupelekea kufilisika kifedha na kiakili. Unashauriwa kujiandaa kwa ajili ya kustafu kwa kupanga mikakati thabiti hususan ya kiuchumi kabla ya muda wa kustafu. Fanya uwekezaji wa kutosha pindi unapokuwa katika ajira ili unapostafu uwe umejiandaa vyema. Kwa kufuata mbinu hizi, wastaafu wanaweza kufurahia utulivu wa kifedha wakati wakifurahia miaka yao ya starehe. Kustafu sio mateso. Jipange mapema kuelekea wakati wa kustafu.